Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ali Imran ametuambia kuntum khaira umma, nyinyi umati Muhammad mumekuwa umati bora, ukhrijat linnas, muliotolewa kwa ajili ya watu, ta'muruna bilma'rufi, mnaamrishana kufanya mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana mabaya, watuminuna billahi, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sisi umati Muhammad kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuwa umma bora, na ubora wetu ni mpaka tutekeleze yale yaliyotufanya sisi kuwa bora, nako ni kutoka baadhi ya watu wakawafuata wenzao kuwaamrisha mema na kuwakataza mabaya. Kwa bahati mbaya sana, wengi katika sisi tumejiondoa wenyewe katika huu unaoitwa umati bora. Manake Muislamu ambaye anajitambua na anajua kwamba yeye yumo katika umati bora, lazima akubali kufungua zipu katika mdomo wake. Huwezi ukaishi jirani yako unamuona anaishi na kimada na unajua kwamba huyu hajamuoa, kisha wewe ukanyamaza, humwambii. Halitaki elimu hili, lataka ufungue tu zipu mdomoni, umwambie tu, ndugu yangu, wewe ni Muislamu, kuishi na kimada ni makosa, muoe. Unaishi na rafiki yako na jamaa yako haendi msikitini kuswali, na wewe ni Muislamu na wewe ni katika umati bora. Ili uwe umati bora, kataza mabaya, amrisha mema. Mwambie ndugu yangu, twende tukaswali. Unamuona mtu analewa, unamuona mtu anazini, unamuona mtu anaiba, unamuona mtu anadhulumu, mwambie. Kinyume na hivyo, utakuwa umejiondoa mwenyewe kuwa katika umati bora. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika umati bora wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.